Tusanii tote utu tusanii sio wasanii tusanii. Sio muelewa vizuri papa. Utu tusanii. Nilimfundisha Kizoboi. Alikuwa anasoma hapa ku Fraternité. Ni alikuwa mu 2e C, leo hivi naitwa 8e C. Alifika kanyo papa ni mtandika kikofi. Ile sio wimbo. Kwanza kama ilifutika iendelee kufutika kwanza. Juu nisikia mamiremire kama alifuta hiki nyangalakata. Kiendelee tu bakishushililie. Kani ukichoma hata moto kule kule kwa YouTube bakichomelele kule kule moto. Kisikudie tena kurudia.
Lakini sometimes ukikaaga wewe mwenyewe kidogo unakuwa unaweka headphone unasikiliza. Unasikiliza wimbo wa Biskali.
Shasi, jamais mimi nisikilize ile mwimbo. Shasi, usinione kama mimi mtoto. Usiniconsidere kama mimi na watoto tusanii toni twa umu. Mimi niko tofauti na watoto tusanii. Nasema kila siku. Huyu Gaspar ingelikuwa kwa umu, mimi ndio ngafanya competition. Sasa njoo mubembe ambao na convaincre mie.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Leo mbele ya skrini ya kamera zetu nafikiri unamuona Prof Dickson bwana. Amekuja kivingine kwenye kufanya biashara yake, lakini pia amekuja kwa namna fulani hivi kama brand ambassador. Tunazungumza naye kwa machache tu kwenye kuzungumzia mziki harakati, lakini pia kuzungumzia shughuli ambayo kidogo nimeikuta kwa hapa. Nimealikwa tu labda tuzungumze kidogo ili tupate kufahamu mambo mengi zaidi ambayo yapo nyuma ya pazia. Habari yako?
Ah, mimi niko mzuri papa, jambo.
Jambo jambo, ni sawa?
Ah, sawa, asante kwa kitoko.
Bafaransa banasemaga bonjour.
Ah, bonjour yaya, comment vous allez?
Je vais bien, comment ça va?
Ça va bien.
Je suis venu ici pour essayer un peu de vous demander certaines questions, surtout en ce qui concerne ce que tu fais. Leo tuna nini ndugu yangu?
Oui, actuellement gisi nishabambiaka wasanii benzangu kama mimi nakuwaka commerçant, gisi unanijua, nabeba marchandise kutoka Dubai, wapi. Cette fois-ci ni changer mfumo, ni changer fréquence hapa nilitosha vitu kutoka Los Angeles. Tukiangalia deja Los Angeles, donc tunaona hapa ni state. Sio kama ushaelewa deja. Tuko deja state hapa hivi. Nilileta hivi nyangalakata vile unaona hapa mbele hapa. Najituma, yani tutasema kwamba najituma na kwa kupibilia biashara yangu. Sio sasa vile tu basanii bakubwa washaanza kuya kwangu kufanya biashara. Na kuna baadhi ya bengine waliogopa kufika. Beko nenda Masangazikaja, ma Dar es Salaam, banenda na Arusha na Masangazikaja, lakini banaogopa kufika hapa kwangu kununua. Lakini kuna msanii tu mmoja hakika alikuwa hapa kununua.
Ambaye labda ni nani sasa?
Ni Dogo Zuu alikuwa hapa akaniona, tukaongea naye, profe mimi nakuya pale kununua, sema kuya mama, usiwe mwanamke ambaye unakosa valise. Juu kitu ambacho kinaleta kwanza mtu pouvoir kwanza ni hali kwanza gisi unavyojipanga kwanza kwako. Uko je, unatia manguo wapi? Msangazi kaja, mshashia Rambo. Kuna musanii unashangaa papa papa, je me demande musanii anashinda kununua hata aka.
Na ako uwaga nakatoa kwa ngapi sasa?
Aka kubasanii naanza na 100,000 papa. Si, kubasanii papa.
Wasanii. Watu kawaida sasa si.
Kama vile Samuel, juna wako star deja. Wewe ni laki papa. Sio kama mtu kawaida, s'il vous plaît.
Sasa kwa watu wa kawaida ndugu yangu.
Ya, kwa watu wa kawaida sasa vile watu ambao siwajui na baleta mu 70 naanza 80 70 na mupa.
Sawa, natamani kidogo tupate siri ambayo ipo nyuma ya pazia kuhusiana na shule ambayo unasema umeifanya. Ina maana labda mmefanya kitu kama kuuziana hivi na Dogo Zuu. Ndio hivyo Prof Dickson?
Ya Dogo Zuu alikuwa kama vile mteja, alikuya hapa akaniambia prof, mimi nahitaji begi. Mimi nasema mama karibu. Lakini kitu ambacho nishangaza, ndugu yake alikuwa aliogopa kununua. Sio kama njoo mchungaji wake, sio kama njoo sungusungu wake.
Yake gani?
Alikuwa kusoko kule akapigwa mkwara sana, akaanza kuongea vitu ambavyo havielewekani. Oh no, hivi hivi ni feki feki papa. Ama unakosa frango unazoea masangazi kaje feki SK papa. Hii boko kama hii inakuwa feki tena papa. Ha?
Nani alisema ni fake?
Sijui baba, lakini mfanyakazi wangu njoo niambia kama kulikuwa amesema, mbona Dogo Zuu alichukua bila komentari zozote na akachukua karangi kamzuri kama hii kama hivi, lakini akaongea yote. Kwa nini yule aliongea hivyo mambo yenyewe yaeleweki? Ama anazoea masangazi kaja na hii Magufuli ili pale kama njoo alibeba minyangala katabi yake.
Sawa, natamani nifahamu labda kwa kipindi kile labda Zuu anakuja kukununulia begi sasa. Ulimuuzia kwa shilingi ngapi labda?
Ah, sitadanganya.
Bei ya kisanii au ya kawaida?
Dogo Zuu nilimuzia bei ya kisanii. Sitakudanganya.
Laki.
Laki alitoa.
Bei ya aina gani? Hiyo au hiyo?
Papa, hii numero 3. Si aka hivi, aka duda aka boko. Alikuya, nikamwambia mama wewe ni star. Kama wewe ni star, hautaniletea mabei ya kavuyo, ya madesordre. Star ni mtu ambaye anakuwa anajikubali kwanza mwenyewe. Ni mtu anakuwa na mamefiance. Jua nini vie ya star papa c'est différente na mavie ya watu bengine. Iko différente na mavie ya watu wengine. Juu sababu mimi niko star. Siwezi kubeba vie yangu ya bustare ya kuwa kama na mtu wa kawaida, hapana. Inabidi nitafute success yangu, valeur yangu. Banasema ce qui est cher quoi, ce qui est cher et comment, ce qui est cher est rare et ce qui est rare est cher. Mi mtu kama vile Prof Dickson na baletea ibi. Lakini basanii benzangu banashinda kunisapoti.
Wanashindwa kukusapoti au bei yako ndo kubwa? Natamani kwanza tufafanue vizuri.
Papa, s'il vous plaît. Mi kuna siku nisista kudanganya mambo naongeaka. Kwa hii success yangu gisi niko. Kuna sehemu unaweza kununua embe 500 lakini mimi bananiuzia 5,000. Sababu niko star, sisi discuter. Sasa wewe msanii laki ushinde kutoa laki kwa kaka kidogo, ka uko na kufana ma tournage yako, ma voyage unabeba sangazi kaja. Eske baoni ba mondi wanatembea na minyangala kata. Aone wa Maître Gims badaju wanatembea na mavalize. Sasa benzetu hapo wasanii wanatembea tembea beko sa vile tunasema kama ni biwaya waya mapopo. Inaendaenda huku inabeba sangazi kaja, bako natuzahulisha papa.
Kuna namna msanii anaweza akatazama video akasikiliza vizuri kitu ambacho nakizungumza kwa hapa akafikiria labda Prof Dickson ameleta biashara yake ili kutupa lawama au inakuaje? Kwani kama hatupendi kumnunulia tunaweza tukanunua hata sehemu nyingine na kwa iko poa.
Hapana papa. Kwa mtu kama msanii ambaye anajisikia papa atakosa kuninunulia mie sababu kuni négliger. Ah, Dickson anatia laki. Mimi naenda kumupa laki na 20. Suko star. Si msanii mwenzako analeta mfano na usu unakwenda msapoti, sababu wakati tunapotosha sama muziki hapa kwa sikombani nabo kimuziki na kumbana nako biashara, sababu hakuna hata star mwamba anafaa buchuluzi hapa papa. Abawezi biashara, abawezi commerce, banazobelea mambo ya kulomba lomba kubatu. Yani akisikia hamu ya kula pipi, manager, naona pipi hapa nitumie hivi. Ah papa, manager anakuwa Mungu. Fanya kazi, ujiproduire unani, ujiproduire na weye, ujipanwire akili yako vizuri na wewe uone gisi ya kujisauver mambo mengine.
Sawa bana, twende straight kwenye point. Pole pole tu. Nafikiri Prof Dickson kabla ya kuja kuwa msanii au mfanyabiashara aliwahi kuwa mwalimu. Na ndio kwa maana hilo jina la Prof tunalisikia kwa hapo. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza sasa hivi mtaani mara baada ya kuona na trend kwamba Prof Dickson aliwahi kumfundisha sijui msanii kama Kizoboy. Aliwahi kumfundisha sijui msanii gani pale. Natamani kwanza unitajie kaorodha kadogo kwa wasanii ambao uliwahi kuwafunza.
Asante sana papa. Aba bote minjo baba yabo na bote waliniita prof. Tusanii tote utu tusanii sio wasanii tusanii. Sio muelewa vizuri papa. Utu tusanii. Nilimfundisha Kizoboi. Alikuwa anasoma hapa ku Fraternité. Ni alikuwa mu 2e C, leo hivi naitwa 8e C. Alifika kanyo papa ni mutandika kikofi. Si mimi nalanda bongo. Si ni bofo wangu. Nilimpiga kofi papa, sikuona kama ni bofo wangu ule petit. Akatoka nje, ilikuwa kananyesha mvula ikamtosha nje. Sors dehors. Mwingine kama njo Luximani. Nilimfundisha ule. Alikuwa anasoma mu 2e E. Sio kama unaelewa vizuri papa. Luximani mimi nimletea français. Sasa nashangaa leo kadogo Zuu, kwa sitasema kwanza ya mingi, Dogo Zuu nimfundisha miaka 2. Meme Mauba. Banafunzi bangu bote abo. Bale benye bakwenda ku masomo na njo maana sikubatabe aba kusoma aba kufunda, njo maana sitabataya. Donc bale bote basanii ambao bana trendi mbona nimfundisha tena na Rich Kelo, ni siwezi kumsahau. Rich Kelo nimfundisha tena. Kwa aba bote basanii ambao unabaona hata bana jina kama
Kifaru uliwahi kumfundisha?
Ah, merci. Ah, okay, dogo Kifaru utanisami, nilimfundisha Kifaru, nilimfundisha Damari, nadhani unamfahamu. Nilimfundisha Gatuzo, bote bale nimafundisha, ubaulize atakwambia. Kwa aba besi kutaya benyo na bajua, aba kusoma, ce sont des illettrés. Sio mwanaelewa vizuri. Aba
Na miongoni mwa wao wanafunzi wote ambao labda pengine kwa upande wako kipindi kile bado ungali mwalimu, Unahisi kwamba nani ndo alikuwa kidogo ni kama anataka kuonekana kama huyu hapa ndo very intelligent?
Okay, tasema kila mwanafunzi atakuwa na akili papa. Wakati anapovaa uniforme anaenda kwa masomo, donc iko deja na akili yake ambayo inamtuma sana niende kwa masomo. Mais là en Amérique ou soit en Europe, l'année passe, tout le monde passe. Kule waona kontaka tu nini ni présence. Lakini huko to Afrika kuna na hiyo maprobleme ya kuangalia nini maxima nini mwanafunzi alipataje. Okay, on comprend parce que on est en Afrique. Kwa wale wanafunzi bote, mwanafunzi ambaye alikuwa na akili sana, akili sana ni nani? Ni udogo nani? Kifaru na nani na Damari. Kwa nini nasema hivyo? Bali walikuwa na akili ya kuchekesha mu masomo. Ndio akili ambayo anaitaya. Bali walikuwa na akili ya kufanya nini? Ya kuchekesha. Sasa hiyo yote deja na faire partie na nini? Na kuu ndio akili hapo walikuwa nayo. Sikuwa na nilikuwa bado siyagundua. Ndio kisi naona akili yabo, lakini kaangalia angalia vizuri. Nikaona kwanza hapa banafaa. Kuangalia Kizoboi mai papa. Mwezi intelligent. Iluksimani mwaele mona vumisha vumisha ule dogo mwenyewe anaenda kupiga kakapompelo mulingatere anakingia kucho jameni naenda kuchuma bibu wabo njo kama mnataka bishusha jamani naenda kufula manguo kukosa kazi kule papa. Aje hapa ni mwangaje ni mupe kazi ule dogo. Acha kululuma luluma kuhangaika hangaika. Ule njo futi. Alikuwa anapataka maximum wangu 620 français. Alikuwa anapata kama ni mingi sana. Mimi sitalanda bongo comedia. Kama ni mingi sana ni 12%. 12 points pardon. 12 points sur 120.
Huyo ni nani?
C'est Luxemani. Leo mnaona mtapisha tapisha unamwangalia dogo masa vraiment dunia kumbe na mambo mengi. Ndio ule dogo ule.
Leo anakuwa star zaidi yako.
Hawezi kuwa zaidi yangu.
Sasa hivi si anataka kuwa brand ambassador.
Papa, ngangata forme mwana na yatika na seke moko to mibale. Ule ni mwanafunzi wangu mimi nilimfundisha na tabaki kwa paka chini, tabaki kwa baba yabo. Acha bavume vume. Lakini nabambiaka kwamba abatafikia sikisa ambayo mimi nifika, sababu bali nilibapiga fimbo na taendelea kubapiga fimbo hivyo hivyo papa. Ndio.
Sawa, twende straight kwenye point. Nimekuja hapa lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimenileta mara tu baada ya kuingia hapa nimesikia wimbo unachezeka pale ni kama wa Piskali. Piskali unaisikia sikia huu wimbo huu.
Papa nasikia sikia kama vuguvu vuguvu tu, juu kuna vitu vingine kwa vile vuguvu vuguvu masikio kokote unaenda unasikia, nasikia kama vile vuguvu vuguvu.
Lakini nikizungumza neno Piskali unakuwa unaelewa.
Asijui mambo ya Biswahili mimi naona compliqué sana. Na ndio maana sifuatilia fuatilia kama mimbo ya Biswahili ya Bibembe tout ça. Sio kama utazo introduire mu français.
Sawa, tutaenda huko.
Non, non, ni traduire kwa pisikali, pisikali mu français.
Kipindi kile Piskali ni mwanamke mzuri, une belle femme, hivyo une belle fille.
Ah, comment? Ya, merci. Donc, merci. Une belle fille, eh? Merci. Ah, merci, merci, je comprends.
Sasa kipindi naingia, yes, une jolie fille. Kipindi naingia hapa nilisikia wimbo wa Piskali unachezeka upande jirani pale. Nikasema sasa hivi Prof Dickson naye anaweza kawa miongoni mwa watu ambao kidogo wanaweza wakawa wanamiliki wimbo wa Piskali kwenye memory card au kwenye TV. Ndio nataka nikuulize sasa. Maana sasa hivi ndio kama trend.
Chance. Chance. Wache wale wale nini wali wao. Laissez les morts enterrer leurs morts. Wache wafu wazike wafu wao. Papa, kweli nasikia binavyosemekana mavurugu kisi wanapambana pambana huko banashushana. Pana pana mwimbo papa, mimi nasemaka kweli. Jamais batu baingie kwenye anga yangu asema mimi na mimi leo hapa hivi. Bache kuimba tu babingereza tu bongo. Asema mimi na mimi naingia kwanza ku français ama kulingala. Papa, kama kutaonekana kata kasani kamoya, takuwa kukupa $10.
Huu wimbo wa Piskali sio wimbo.
Hiyo sio wimbo papa.
Kwa nini?
Kwa ule pete anaiba melodie. Sio kama unaelewa vizuri. Il y a la mélodie et les paroles. Il a changé juste aussi les paroles, mais c'est la même mélodie. Ni melodie ya huyu dogo nani, ni dogo gani huyu? Mwalivumaka vumaka ni nani?
Huu kiongozi wenu wa wasanii. Yeye Madi.
Ye Madin ya. Alimbaka le mwimbo dogo anaenda mule mule. Iski aba badogo bana muziki. Muziki sio mi kwanza mtu kama mi Prof Dickson, sikuwa kinafuatilia ya mtu. Sawa sina na hiyo temps. Na kwa na raisonner.
Kitu gani ambacho utafanya kiko tofauti na wenzangu? Kuwa grande star papa, tusidanganyane, ni kufanya kitu kiko tofauti na wenzako. Hiyo ndio gisi na kwa mtu ambaye anafanya ana distingue, yani yuko tofauti na wenzake, ndio yule anaitwa akasema huyu ndio mtu bora. Hiyo Pisikali gisi unavyoongea ni mwimbo ya hii aliiba melody ya ule dogo mwenye alimbaka hiyo mwimbo, na leo dogo anaenda sasa, c'est comme la répétition. Sasa ma répétition dogo alikosa je idée ya kucompose vya kwake na mambo ende vizuri. Usivume vya mtu, vume mubyako mwenyewe. Lakini mimi ile mwimbo si compte kwa gisi mimi na maneno musical si compte, sababu ile dogo anakosa akili ya kuraisonner. Ingelikuwa hata kunilomba mie, ningemwandikia hata mu français, ningemletea ile autorité kwanza kiloko. Sasa dogo naye anaingia muyo pepo, na yeye anapenda tena, anaibia tena hiyo melodia ya batu, amekosea papa. Ile sio wimbo. Kwanza kama ilifutika iendelee kufutika kwanza. Juu nisikia mamiremire kama alifuta hiki nyangalakata. Kiendelee tu bakishushililie. Kani ukichoma hata moto kule kule kwa YouTube bakichomelele kule kule moto. Kisikudie tena kurudia.
Lakini sometimes ukikaaga wewe mwenyewe kidogo unakuwa unaweka headphone unasikiliza. Unasikiliza wimbo wa Piskali.
Yes, jamais mimi sikilize ile mwimbo. Shese, usinione kama mimi mtoto. Usiniconsidere kama mimi na watu tusanii tu ni twa umu. Mimi niko tofauti na watu tusanii. Nasema kila siku. Huyu Gaspar ingelikuwa kwa umu, mimi ndio ngafanya competition. Sasa njoo mubembe ambao ana convaincre mie ni Gaspar tu.
Sawa, natamani kwanza kabla ya kwenda kwenye mambo mengine, mara kwanza kabisa unasikia hiyo ngoma hiyo ulisikiliaga wapi?
Ndio. Wimbo wa nini?
Piskali.
Piskali nilisikia kwa baba balevi ba jirani yangu. Nilikuwa nalala tu papa, mimi najirepose. Silikuwa ni jana dimanche. Nasikia tu hiyo mwimbo naimbiwa imbiwa mwasa. Oh, pourquoi c'est la même mélodie? Mbona mwimbo nasikia kama ya yeye Madini ambaye alimbaka? Kwa nini tena mwimbo naimbiwa ni sasa kama napiga remix kusikia sema kuna kuya msanii mwingine kutoka kama ni mapori ya wapi mimi si yuyu anakuwa kutafuta hapa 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 petuko success. Sababu hapa papa ndio source ndio Carrefour wa wasanii wote. Hata uende Tanzania, hata uende Europe, hata uende wapi, hata uende Asia, utarudia hapa hapa. Kama uyakuwa kutupigia si magoti hapa na uyatuuliza sisi wasanii wa hapa, hautatoboa. Hakuna wote msanii ambaye uko nje ya Afrika ambaye anavuma kama kutokea source yake hapa. Kitofu kiko ni hapa kia muziki. Dogo akakuwa ngilituona kwanza bana ulizaka papa wakati unapofika parti ya nani sehemu ya batu uliza bakolo terrain bakuoriente gisa yo kufanya. Nikasikia ile bupumbafu upumbafu ya muziki, yani unaona kama ni upuzi puzi mwa fulani. Mimi nasema upete mbona anaingia mbinyangala kata ya mtu wa kawaida. Engelibeta ba Maître Gims bale bada Juma Melody abo ba tutoki tu ba Chris Brown ba nani bale wasanii ba mbalimbali hata ba Michael Jackson. Sasa anaenda kulibia mtu wa hapa hapa. Sere papa, mimi na regrette sana.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.